Hi guys, mambo vipi? Natumai wote mko salama hapa. Nami pia niko poa, namshukuru Mungu, lakini tu ni kama siku kadhaa hivi sijaweka video yoyote hapa. Lakini sio kwamba labda hakuna habari njema au hakuna vitu vizuri ambavyo vinatakiwa kuongelewa hapa, hapana, vipo, ila tu ni vile kuwa busy na mambo ya kazi, mambo ya hapa na pale ni mengi, ndio maana nimekuwa sijaweka video yoyote hapa. Lakini namshukuru Mungu, hata yale mafua sasa yamepungua, kwa namshukuru Mungu kabisa. Kitu ambacho kimenileta kwenu hapa, naendelea kuwasisitiza. Mimi kila siku nimekuwa nikiongelea kwenye chaneli hii, kazi yangu ni kukusisitiza wewe ambaye upo kazini. Kazi yangu ni kukutakia mema wewe ambaye unaenda kazini. Kazi yangu ni kukupa fursa wewe ambaye unatafuta kazi. Kazi yangu ni kukupa njia wewe ambaye unaenda kazini, hujui upite njia gani. Nikuelekeze kazi unapata vipi, na kama unapata kazi ufanye nini, ukaishi vipi. Hapa hatuangushani. Mimi sio kama wale ambao wanasema usije huku, huku watu wanapigwa, huku watu wanafanya hivi, huku watu wanachoma moto. Mimi hicho kitu siko nacho kabisa. Nakataa, nakataa. Siwezi kusema mimi nimeunguzwa moto nikwambie na wewe usije eti watu wanaunguza. Siwezi jua labda mimi nilikosea ndio maana nikaunguzwa, au pengine mimi Mungu aliruhusu nipite kwenye yale mazingira ndio maana nikaunguzwa. Kwa hiyo siwezi kumwambia mtu mambo mabaya ambayo nasema mimi nimepitia, jamani naomba usije huku utauawa. Hapana. Huenda njia yangu nilikosea mpaka nikatokewa na haya matatizo, au pengine Mungu aliruhusu nipitie kwenye hiyo mitihani, kwa sababu kila kitu kina sababu yake. Hakuna mtihani ambao unamkuta binadamu Mungu hakuuandika. Kila kitu kipo. Anaelewa utatoka hapa, utapanda hapa, utatoka hapa, utaenda hapa, mpaka utafika hapa, utanyanyuka hapa. Kwa hiyo kila kitu kina sababu. Asante sana kwa wale wote ambao mnanifuatilia hapa kila siku. Leo nawaletea habari moto moto ambazo kila siku tulikuwa tukiongelea. Mabinti, muwe mnaelewa mnapoenda kufanya kazi kwenye nchi za watu jamani. Usisikilize ya watu. Usisikilize ya mtu anayekushauri. Wewe umeondoka na mguu wako, uko peke yako na nchi yako. Hujaondoka na mtu hata huyu. Huenda umekutana naye kwenye ndege tu, au umekutana naye kule ulivyofika tu, au umekutana naye kwenye grupu tu. Anakudanganyaje mtu kama huyo? Sasa fuatana na mimi hii video mpaka mwisho uone kuna kitu gani ambacho kimetokea kwa hao mabinti wanavyokuwa na enda kule na wakafika wakaanza njia zao, sio yale ambayo wanaenda kuyafanya. Basi bwana, tuendelee, niwape hii habari ambayo natakiwa wewe binti upo kazini uishike sana, na wewe binti ambaye hujasafiri kwenda kufanya kazi ushike haya maneno ninayokuambia. Asikudanganye mtu. Asikudanganye mtu yoyote. Nisikilize mimi ninachokuambia. Endapo utafuata haya ninayokuambia, utakuwa sehemu salama. Kumekuwa kuna changamoto za mabinti wakishafika kazini, wanashauriana na wale ambao wameshakimbia kwa sponsor wao. Anakuambia ukifanya kazi huku nje kwenye vibarua unakuwa uko huru, unapata pesa nyingi, unakuwa uko free, mambo ni mengi, yani kama hivyo. Binti, nchi unayoelekea ni nchi ya Kiarabu. Narudia tena, nchi unayoelekea ni nchi ya Kiarabu, ina kanuni zake za Kiarabu. Ninavyosema ina kanuni zake za Kiarabu, namaanisha ninachokiongea. Ina kanuni zake za Kiarabu, misingi ya Kiislamu. Usichukue tabia za Kiafrika ukasema ukifika nchi za Kiarabu enda kujiachia kama uko Ulaya, sijui uko nchi gani. Kule ni Gulf. Narudia tena, kule ni Gulf. Kama hamtonisikiliza haya ninayosema hapa, jamani, tutaendelea kusikia zile habari, sijui watu walipigwa, sio fanya nini. Kumbe wao wenyewe nao wanakuwa na mambo mengi wanapoenda kule. Hafati lile jambo moja la kazi, ana mambo mengi ambayo ameenda nayo.
Najua kuna watu watasema hapa, watatukana. Au unajua dada, unaongea kwa sababu hajakukuta, unaongea kwa sababu wewe hujui, sijui unaongea, wataongea mengi, lakini ninachokuambia hapa ndio ukweli uliopo. Mnadanganyana ukimbie uende nje ukatafute kazi za deiwaka. Naombeni niwaulize swali. Unapoenda kwenye kazi za deiwaka nje, kumbuka utaanza kujilipia pa kukaa. Utajilipia chakula chako, utajilipia mavazi yako, utajilipia maji na umeme. Hicho ndo kinafanya mabinti wengi waingie kwenye umalaya, kwa sababu unakuta yale maisha bila mwanamume haikupi support na upo ugenini. Inakubidi sasa uanze kuchukua wanaume pasipo kutaka. Na hakuna mahusiano ya Mwarabu ambayo utakuwa na mahusiano eti kama vile Kiafrika tumezoea ni boyfriend wangu sijui miaka nenda arudi, anihudumikie, sijui anipe chakula, sijui anipe hichi, sijui anipe hichi, eti kila siku nimtegemee. Hakuna mambo hayo. Waarabu hawana mambo ya mahusiano. Atakufunua, atakuacha hapo hapo, atakutumia bure tu, atakutumia kwa pesa ya riali 5 au riali 10. Unajua riali 10 ni bei gani? 60,000 ya Tanzania. Kwani ukitaka kujiuza Tanzania kwa 60,000 utakosa? Utapata zaidi ya 60,000 kama utakufanya mambo hayo. Kweli usafiri, uache familia, uache watoto, uache mume, ukawe kahaba kwenye nchi ya watu, upate shilingi 60,000. Acheni mambo ya kudanganyana. Mkimbie majumbani kwenye kazi ambako mmeenda, useme sijui bora mtaani, utapata kazi za deiwaka, sijui utafanya nini na nini, mambo kibao. Mwisho wa siku mnaishiwa kukamatwa. Leo wamekamatwa watu wengi sana ambao wanaandikwa kama wazurulaji. Unakimbia kwa bosi wako, umeacha dokumenti zako zote pale, passport na kila kitu, unaenda kuwekwa ndani si chini ya miezi 6 au miezi 3, au unasafirishwa kwa muhuri mbaya kwenye passport yako, kama vile mtu ambaye umeiba huko, umeua au umefanyaje. Familia yako haijui kama umefika huko anza mambo yako mengine. Nimekuwa nikiongea hapa kila siku jamani, kwa mtu yeyote ambaye ana shida aseme asaidiwe kuliko kukimbia. Kuliko kukimbia. Nchi ya Kiarabu haina maisha hayo. Tafadhali naona usafiri kutoka Tanzania, kutoka Afrika, unaenda nchi za Kiarabu. Ondoa akili zako za Kiafrika kwa nikifika huko nitaanzisha mahusiano, nitakuwa hivi, sijui nitafanya vile. Mtaishia kufia kwenye nchi za watu. Upate changamoto leo hii huko ugenini, umefungwa, umewekwa jela, huna hata mtu ambaye ataweza kuja kukusikiliza. Utasikilizwa na nani? Hata kama ulifanya au kufanya, utaonewa tu. Kwa nini mnakuwa hamtulii? Unajua nimeenda kufanya kazi. Kwa nini usemi na moyo wako? Changamoto kubwa namkuta mtu alikimbia. Muulize alikimbia nini? Sababu ni nini? Niliona mshahara mdogo. Bei gani? Labda pengine walikuwa wanampa riali 80, yeye alikuwa anataka 90. Kwa hiyo 10 ndio imemfanya akimbie aende akaishie huko mtaani. Mwisho wa siku yamkute mambo kama hayo. Kosta tatu kweli, wafanyakazi mkamatwe njiani, wazururaji. Kweli tunatia aibu.